Kibatalina, kibatalina, pendeza kama kibatalina, kibatalina, mchizinodo, mchizinodo kando, mtoto mzuri songa kando, chizi basi mimpige nyundo, vile unang'aa, vile unasha.
Kick off your shoes and relax your feet because you're about to be taken onto another level of the best mix of music.
Anapendeza kama kibatalina, kibatalina, anapendeza kama kibatalina, kibatalina, anapendeza kama kibatalina, kibatalina, kama kibatalina, kibatalina, niche zinodo, lakini tena kando na kando, mtoto mzuri songa kando, chizi basi nimpige nyundo tindo, vile unang'aa, vile unashine, chizi wanipe machizi wanang'aa, machizi wanang'aa, mtoto ni poa, kanateleza, kanateleza, kama kabatalina, kanateleza, katoto kasafi, nikikacheki kama natamani piga nyundo, tindo na nyundo, toto nimedata, kanapendeza kama kibatalina, kibatalina, kanapendeza kama kibatalina, kibatalina, kama kibatalina, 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 kibatalina. Sina tabu mwanangu tujirushe, ina mina Suzana Amina, kila moja kujirusha. Sina tabu mwanangu kujirusha, ina mina Suzana Amina, kila mmoja kujirusha. Mpe yule yule mwenye wake akamate, ajirushe, akatike. Full leo naingia na Ivoni, kipanda fufua vinyago, jirushe, jirushe, kama ujiwoi, jirushe, kama Beni Orochi, jirushe. Fufua vinyago, mziga ukipanda, fufua vinyago, mziga ukipanda, pandisha mzuka. Ielewi dada, kama ujielewi dada, cheza kama vile unaweza, cheza kama imebamba, suka imekuwa unabamba, mkuzunda mpaka moni, cheza kipanda mpaka moni, panda mpaka moni, yeah,
Yes, DJ Pulo, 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 Pulo.
mpaka moni,
Yes, Full Moon mwenyewe.
au sio?
Unafanya mambo yako. Acha nikuwekee kiti fresh hapa.
Ama vipi?
Tuweze kupiga story kiasi.
Yeah.
Ehe, Sijui producer wangu ataniambiaje. Mimi naona niko fresh. Haya. Inakuwaje bro? Uko poa kabisa.
Mambo fiti kabisa.
Sasa mbona full moon sasa? Sisi wajua tunajua kuna sijui crescent, sijui kuna gibbous moon. Mbona full moon sasa mjomba? Inakuwaje?
Jina ambalo limenipendeza, nimependezewa.
Tumia mic, tumia mic,
Jina ambalo limependezewa, nimependeza na kimziki pia nimependezewa na hiyo jina imenifaa kabisa. Yeah.
But full name yako wanakutambua kama nani?
Naitwa Idi Mwinyi Hamisi.
Idi Mwinyi Hamisi.
Ndio.
Kumbe ni wa kwetu. Idi Mwinyi Hamisi. Ridhiwani Juma, bango limewaka. So Idi Mwinyi Hamisi, hilo ni jina lako, lakini sasa tunaangalia brand hapa ya Full Moon, si ndio?
Ndio.
Yes, hii brand ya Full Moon ulianza kuitengeneza lini? As in, lini uliamua kuingia kwa game ya kuimba rasmi?
Game ya kuanza kuimba nilianza 2002 hivyo ya.
2002. Kitambo kumbe.
Kitambo sana.
Mazee.
Yeah.
So 2002 mkiwa maeneo gani sasa hapo kule mahali ulikuwa unatokea ndio sasa watu wajue Full Moon, yani historia yake sasa.
2002 nilikuwa Bombolulu ndo nilianza mziki. Ndo nikaanza kuendelea kufanya mziki mpaka nikaja Bamburi. Hivi sasa niko Utange.
Sasa yuko Utange.
Yeah.
Kizazi sana.
Ndio.
So unasema 2002 uliingia kwenye, Kwenye industry rasmi.
Kwenye industry ya game.
Yeah. So kutoka hiyo time ni kitambo wajua sana, enzi hizo za kina Escobar babake,
Ni kitambo sana. Kina Escobar, Sumila, Jagugas, kina Boiza Muha huko.
Jakugas
Yeah, ndio.
kitambo bro, kitambo back in the days wakati Dampa Kamoro pia ilikuwa haijatoka, si ndio?
Ilikuwa bado hajatoka kitu kama hiyo.
Ilikuwa haijatoka. Aha. So paka sasa hivi una ngoma kama ngapi yani sasa?
Sasa hii ngoma niko na ngoma kama 12.
12 za video na audio.
Yeah. Video niko na 3 lakini nimepromosha moja hiyo. Kibatalina ndo latest sasa hivi. Ndio.
So from 2002 umeendelea kutoa ngoma ama kuna muda uliacha mziki kabisa ukafanya show zingine?
Yeah. Kuna muda kidogo nilijishughulisha na kazi kiasi, nikaacha mziki kidogo.
Kazi gani? Kazi gani? Unajua watu wanasema oh, wasanii hawa bana, watu ambao hawawezi kazi zozote sijui nini, lakini naona uko ngangari.
Yeah. Lazima tu fight kwanza kimziki, maanake mziki ni mgumu. Tukaanza kwanza kuhustle, kwanza unaanza kuhustle, kuchanga changa yani.
Ulikuwa mwaka gani huo?
Alafu hiyo ilikuwa kitu kama si kitambo sana, hivi juzi juzi tu, maybe nafikiri hivi kitu 2017 kitu kama hiyo hivyo.
2017 hapo. Ni sawa sawa. So wewe umerudi kwenye game bana, Mombasa ndio hivyo, kuna wasanii wamezuka kibao.
Ndio.
Wale ambao ulikuwa nao 2002 maybe naona ni Ali B tuna nyota ndogo ndio wako sasa.
Ndio.
Lakini sasa kuna vijana vipaji vipya kina Keyo wao,
Yeah, kuna vijana wakali zaidi.
kina Limaaba, kina Adasa.
Ndio.
So industry sasa hii wewe kama Full Moon unaiona vipi?
Industry sasa hii bado ni ngumu, lakini bado tunapambana nayo hivyo hivyo.
Lakini imekuwa wasema ni ngumu, chuma imewaka.
Lakini imekuwa ni ngumu sana, lakini Mungu anasaidia. Mungu anasaidia.
Jua kali.
Jua ni kali mbaya nje huko. Ndio.
Walai muziki. Wasa watu wanasema muziki ni mgumu sana huku Mombasa yani.
Ndio.
Ukitafuta kiki watu wanakuambia acha huo mchezo unafanya, achana nao.
Hiyo ni kupambana tu na maisha, kama vile unapambana kutafuta kazi, ndivyo unapambana kama hivi unapambana na mziki.
Unapambana na muziki.
Ndio.
Alright, so moja kati ya achievement zako ambazo unahisi kwamba umefanya au umepata kupitia muziki, matunda ya muziki unahisi ni gani moja?
Matunda enzi hizo zilizopita nilipata show Matunda, jambo la kwanza. Ya pili bado naendelea napambana, sijakufa moyo. Bado nafanya ngoma inakuja tu, unasimama alafu kisha unapata capital, unaanza tena, unaanza kustop tena, unaangalia huku na huku, mambo yanakuwa sivyo ndivyo, unapata kidogo, unaanza tena kuimprove kidogo, kitu kama hiyo.
Unaanza tena. By the way ni hivyo. Alafu unajua kitambo wasanii wa kitambo, yani hiyo mwaka umesema wengi wako wanaposti ngoma zao kwa YouTube.
Ndio.
Mimi hata nikipitia kwa nini zako napata ngoma kidogo.
Ndio. Ndio.
Zile za kitambo wengi walikuwa wanaposti kwa either producer ndo anapost ama management.
Ndio. Producer ya kitu kama hiyo.
Wewe unahisi ni kwa nini?
Yeah. Wakati huo ilikuwa bado mambo wingi, wasanii wengi hawajachanuka. Lakini kwa sasa hivi vile mambo ya YouTube yametoka, wingi sana sasa na wanaanza kubwaga vibao vyao pale, watu wanaanza kuangalia, wanaanza kuendelea mbele, watu wakiangalia unaona wanapata ma views, unaona kama wasanii wa mbele mbele vile, kama kina Susu, kama kina Escobar, watu kama hao, kina nani wanaitwa, huyu jamaa anajiita Kimbo, anajiita nani, huyu jamaa anajiita Shabigi.
Aha. Si ndio hivyo. Kimbo Master Shabiki.
Sasa kwa sasa
Wanetu pande za Kilifi na wana watch sana show, yeah.
ndio naona.
By the way, mwanzo kabla sijakuuliza swali lingine.
Ndio.
2002, hebu una ujumbe gani kwa kina Escobar?
Yeah.
Escobar wanaangalia na mimi pia nitamleta hapa Escobar ni.
Ndio.
So ukiongea kitu kibaya.
Zi. Yeye pia ananielewa, ananijua.
Wale ni watu wetu wa kitambo kina Esco, unawaambiaje?
Ndio. Hao ni wakongwe bana.
Kina Lai, producer Lai.
Ndio, producer Lai, J Crack. Yeah.
Unawaambiaje?
Wote najua napata salamu, nawapa salamu.
Wale ni wa kitambo.
Nashukuru sana nimefika hapa Boss TV na sikutarajia kama nitafika mahali kama hapa, na nashukuru Mungu nimefika hapa, kama nimepambana mpaka nimefika hapa. Nashukuru Mungu sana, pia mimi naonekana.
Kitambo watu walikuwa wanasema basi kwani huku watu hawapatiani shavu, sijui nini, watu hawapatiani promo.
Shabu.
Sijui ndio sababu wengine walipotea kwa game. Wewe unahisi ni kwa nini wasanii wale wetu wa kitambo wameenda kabisa? Wewe unahisi kwa nini?
Hiyo mambo ni kwa sababu yani Yani pia bifu pia zinasemekana, bifu zinaendelea sana kwa sababu ukipiga ngoma kali vile unaona utamfinika mwenzako. Unaona sasa ukimpa chapu huyu utaona utaharibu nyimbo yako. Sasa wengi sana kolabo sana zikizidi, ama mtu kumpatia shavu, unaona yule mwenzangu ni mkali zaidi. Sasa unakuta hiyo shavu pia atanifinika hata mimi.
Kali zaidi.
Sasa hiyo ndio sababu ya kuwa watu hawawezi kupiga kolabo pamoja.
Roho mbaya. Watu wana chuki.
Watu wana chuki binafsi, si kama wenzetu wa Bongo pale wanashirikiana kufanya vitu na wanaendelea mbele, wananunua majumba, magari, kifahari.
Kwa hivyo unahisi sisi tuna matatizo gani sasa huku pwani?
Matatizo huku ni sababu ya kuna wivu, chuki, alafu promoter pia kuweza kushika mkono msanii kumwendeleza inakuwa ni ngumu pia
Promoter nataka kupata zaidi ya msanii anachopata.
kupata zaidi anapopata. Sasa kama ndio hivyo sasa, hata ulaumiwe.
Onga ulaumiwe, kataa uatambue.
Sasa inabidi upambane mwenyewe kama vile ilivyopambana mimi hapa na wewe, sasa tunapatana sasa.
Hiyo ni
Yeah.
fresh kabisa. So sahii sasa kuko na 001 Music, sijui utapata sijui kuna nini, ukapata fursa sasa kama upate simu kutoka kwa management.
Yeah. Ndio.
Mimi sijui management ni kina nani, lakini wakupigie sasa hivi wakwambia wanataka uingie pale, wewe kitu gani uta consider mwanzo before ukubali?
Ndio. Yeah. Kitu cha kwanza nitafurahi sana kwa sababu napenda mziki na mziki ni kazi, jambo la kwanza. Lakini sasa unajua ukiingia mahali kama pale, unajua umeingia sasa kwenye kazi. Inafaa uangalie ngoma zenyewe ambazo zinafaa, utunge nyimbo kwanza. Utunzi muhimu sana kwa sisi wa huku. Lakini ukiangalia sana wivu sana unachangia sana. Sasa nikipata kama chance kama ile, mbona nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Alright, so kuhusiana na swala kama hilo, kuna management
Bado sija, kama tuseme bado na sukuma sukuma na mtu kidogo anaitwa Watch kidogo ananipatia kidogo ka kitu nendo ka rekodi hivyo. Sasa hivyo anapambana na mimi hivyo kunisukuma mpaka nimefika hapa, amenisukuma mpaka nimefika hapa. Ben Watch nashukuru. Lakini bado sijafika pale nataka.
Benny Oluoch anasema ana kusupport.
Ben Watch mwenyewe ananikuza kidogo, ananisukuma sukuma.
Alright, bila shaka ana watch.
Yeah.
Sawa, huyo ni mmoja, lakini sasa kuna wengi ambao unahisi kwamba wana uwezo ya they are very financial, wanasema financial nini?
Wananiangalia, ndio.
Wako financial, they are capable of sponsoring hizo kila kitu, lakini sasa hawapendi kufanya vitu kama hivyo.
Ndio. Yeah.
Wewe unahisi kwa nini?
Sasa vitu kama hivyo ni kulingana na program vile watapanga watu wa huku. Alafu pia kitu nyingine, mtu anaona kama ataenda hasara, na watu wengi hawajajua mziki ni nini. Na kama mtu anajua mziki ni nini, na mziki ni raha, na mziki ni dawa, na mziki ni kazi.
Da.
Sasa mziki watu wanapenda kudance, wanapenda kuimba, lakini si kuimba tu, kuimba ni kazi. Mimi naweza imba lakini naweza rap pia. Lakini sasa mimi nafanya mziki kazi.
Sasa hebu rap basi sasa. Unajua mimi pia nina kipindi cha Hip Hop Extra.
Au sio?
Rap sasa. Sisi tumeacha kuimba sasa.
Yeah.
Ni kamera gani ambayo nafaa kuangalia mwenetu? Rap kwa hii kamera hapa.
Sawa sawa. Kwa nini niache mziki wakati napata riziki na kazabuti kwa wingi niweze pata siringi naendeleza chikipaji niweze kufika mbali kama Madi na Richi, nazidi tia vocals ndani ya heavyweight nipate mabadiliko. Cheki mastaa wakali wametoka mbali, ase Mola ndo mpaji, ipo sitafika mbali kama si muziki singemjua dogo Richi. Cheki mikazabuti mpaka amefika heavyweight.
Yeah.
Tukata tu tamaa, kweli mziki unabadilisha,
Yeah, huyo ni Full Moon, umekwenda kumsikiliza.
au sio?
Anafanya yake, yani Full Moon, abakishi kitu.
Yeah. Full full kwa kila kitu.
Sawa, acha nipitie hizi message kidogo. Kuna sema just love the way the dancer are playing. Haya, fresh. Hizi message nitazisoma baadaye maana sasa ni nyingi. Sasa kuna mtindo wa EP album. Wewe umetuletea nini siku ya leo?
Siku ya leo nimewaletea video moja peke yake ambayo nimeiandaa kutoka studio Ochi.
Studio inaitwa Ochi.
Ngoma imetoka Ochi Production hizo. Hapo iko hapo Kadzandani hapo.
Kadzandani, si ndio? Nyali constituency.
Nyali huko upande wa Nyali Nyali ya kitu kama hiyo.
Ndio. Na director ama director wa video nani?
Director wa video anaitwa nani? Manoti Manoti.
Manoti Manoti.
Yeah, Manoti Manoti.
Manoti Films kama ndio inafahamu sijui.
Yeah. Yeah, Manoti Manoti.
Ni sawa sawa bro.
Yeah.
So ngoma inakwenda kwa jina gani?
Jina inaitwa Kibata Lina.
Kibatalina.
Yeah.
Kibatalina ili inamaanisha nini?
Kibatalina kama mrembo mzuri, kama vile umeona bata, yani unaweza geuza nyimbo ukasema huu Kibatalina. Yani demu anaweza badilishwa kwa kila jina, Kibatalina, mtoto mzuri, malaika, kitu kama hiyo. Sasa mimi nimeona idea yangu nimekuja na idea nyingine, Kibatalina. Alafu vile vile kwa Kitaliano Kibatalina ni boti, dau. Ndio maana ukiona kwenye video utaona dau linapepea kwa maji kiasi vile, kitu kama hiyo.
Da. Fresh kabisa. So mimi naona nitamruhusu DJ aweze kutuachia Kibatalina. Alafu sasa ni kwende kutulia pale niangalie video kwenye runinga yangu ya Boss TV, si ndio? Kwa sababu hapa hapa studio tupo na runinga yetu, sisi tunaangalia, tupo live na tupo live. Umeelewa sijui. So endelea kutuma message yako, tuambie unategea show ukiwa pande zipi. Wewe tuambie kuna unategea show ukiwa pande zipi, itakuwa fresh. So DJ tuachie hiyo ngoma, alafu acha niwalete madansa. Tuwalete madansa aweze kuperform nao live. Huyu ni Full Moon. Thanks. Fanya mambo yako kimzee. Unapendeza kama Kibatalina. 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 Kama Kibatalina. Kibatalina. Anapendeza kama Kibatalina. Kibatalina. Yeah. Anapendeza kama Kibatalina. Kama Kibatalina. Anapendeza kama Kibatalina. Kibatalina. Kama Kibatalina. Kibatalina. Nodo. Zimezosi za kando. Toto mzuri songa kando. Chizi basi nimpiga nyundo tindo. Vile unang'aa, vile una shine, chizi nite. Chizi wanabonga, mtoto ni poa. Kanateleza, kanateleza, Kitamina, kanateleza. Katoto kasafi, ukikacheki. Kama natamani piga nyundo, na tindo, na nyundo. Mtoto nimedata, kanapendeza kama Kibatalina. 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 Nikaona chama nikukapata nikaseme, nakupenda, nakutaka, jinsi ulivyombika umeumbika, pendeza, juu mpaka chini unapendeza, mtoto mashallah, nimefika, ina maana kila siku nakufuata, anakutaja.